One on One with Charles William.
Ahlan wa sahlan wa marhaba, na kukaribisha kwa mara nyingine tena kupitia One on One with Charles William. Hii ni Wasafi TV na kwenye siku ya leo Alhamis yenye utulivu kabisa, nipo na mbunge wa jimbo la Kilombero mkoa wa Morogoro. Jina lake ni Abubakar Damian Asenga. Tapata nafasi ya kujadili mengi kwenye siku ambayo tayari tunaona kabisa hali ya siasa za nchi imechangamka sana, Asenga.
Ndio, ndio,
Na sasa hivi tukijadili kuelekea uchaguzi mkuu wa nchi, watu wanazungumza kuhusiana na safu mpya ya viongozi wa kitaifa wa Chama cha Mapinduzi.
ndio,
Kwa mara ya kwanza tumeshuhudia Chama cha Mapinduzi kikifanya uteuzi wa wagombea wake wa urais miezi 6 kabla ya muda ambao imezoeleka kwamba huwa kinateua.
ndio,
Daktari Samia Suluhu Hassan ameteuliwa kuwa mgombea urais, lakini pia ametambulishwa Dr. Emmanuel Nchimbi kuwa mgombea mwenza wake na Dr. Hussein Mwinyi ametangazwa kuwa mgombea urais kwa upande wa Zanzibar.
ndio.
Hii haraka ya kuteua miezi 6 kabla ya muda ambao watu wengi wamezoea imetokana na nini?
Haya, nashukuru sana kwa kipindi, lakini nataka kusema sio haraka. Unajua Chama cha Mapinduzi kinaongozwa na katiba yake, na katiba ya Chama cha Mapinduzi inaipa nafasi mkutano mkuu. Ukisoma katiba utaona mkutano mkuu ule ambao tunakutana watu karibu 2000 na kitu, ndio una maamuzi ya kila kitu kwenye chama. Kwa hiyo chini yake kuna halmashauri kuu ya taifa ambayo inafanya kazi zake siku zote kupitia kwa niaba ya mkutano mkuu ule, kwa sababu si rahisi kuita watu 3000 kasoro mara kwa mara. Chini yake halmashauri kuu ya taifa kuna kamati kuu ya chama ambayo mara nyingi ndio inakutana, inafanya maamuzi, inapeleka halmashauri kuu ya taifa. Halmashauri kuu ya taifa inakusanya, inafanya maamuzi mpaka inakuja kuleta taarifa katika mkutano mkuu. Sasa wale ndio wana maamuzi ya mwisho kwa mujibu wa katiba ya Chama cha Mapinduzi, kusema bana, tunarekebisha kanuni hii, tunarekebisha katiba kipengele hiki, tunarekebisha. Huwezi kupitisha chochote kwenye Chama cha Mapinduzi kama hujapitisha kwenye mkutano huu. Kwa hiyo hoja ilivyotolewa ikakubaliwa na mkutano ule kwamba kikao cha chini yetu halmashauri kuu ya taifa ikakae. Kwa hiyo mkutano mkuu unatuma sasa, kakaeni na kamati kuu mkakae. Tunataka tumalize hili jambo tupate uwanja mpana zaidi wa kufanya mambo mengine. Kwa sababu hii inakipa nafasi chama, na watu wengi wamepongeza kwamba kupata wagombea mapema kuna wapa nafasi chama kusikiliza na kuona maoni ya watu na kujibu juu ya wagombea wetu mapema zaidi. Lakini pia inawapa nafasi wale viongozi wateuliwa kuratibu kazi zao vizuri zaidi, kwa sababu sasa hivi Mheshimiwa Rais anajifahamu yeye ni ndo mgombea, hafikirii tena, hawazi tena mkutano mkuu wa kumteua, kashamalizana na hilo. Pia mgombea mwenza wake ambaye ni katibu mkuu pia wa chama anajili na wabunge kuwapanga kadiri anavyopata taarifa. Kwa hiyo inasaidia sana, na pia na rais wa Zanzibar. Kwa hiyo haikuwa na haraka sana, imefanyika kwa mujibu wa katiba kwa sababu ya mkutano mkuu ndio umeamua.
Yes. Kulikuwa kuna wana CCM ambao pengine walikuwa wanautaka urais huu wa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Hapana, kwa kweli mimi ndani ya chama sijaona, ni rumors tu. Na hizo rumors zilikuwa zinawataja baadhi ya watu, lakini watu ukiwasikia walikuwa wanakana kwenye media zao. Unaona watu wawili watatu wakasema hapana, 25 30 tunaenda na Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo rumors na mitandaoni mambo yalikuwa mengi sana. Siwezi kujua inside story ndani zaidi kwa sababu Mheshimiwa Rais ana vyanzo vingi, ana macho ambayo wengine hatuyaoni, na taarifa mbalimbali za vyanzo, lakini mimi kwa kweli kwa marafiki zangu wale wote ambao labda unawazania, nakwambia 25 30 Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo ile tumeenda kama tumefanya fingerprint ya kuprint, kwa sababu kama alivyosema Mzee Jakaya siku ile kwamba yani wewe utakuwa una tatizo wewe kwenye CCM kama utafikiri kwamba Mheshimiwa Rais Samia sio mgombea wa temu ya pili.
Waliokuwa wakitajwa tajwa.
Kwa kazi alizozifanya na namna ambavyo ameshajiposition, utakuwa unataka mgogoro na wanachama tu ambao wa bure. Kwa hiyo kila mtu anajua lile jambo. Kwa hiyo sisi tumeenda kulipigia muhuri tu.
We ni mbunge kijana na kwenye mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi uliofanyika ilishuhudia kutambulishwa kwa mzee Steven Wasira kuwa makamu mwenyekiti wa CCM Taifa. Kumekuwa na ukosoaji mwingi kwamba Chama cha Mapinduzi ambacho wanachama wake wengi ni vijana, lakini nchi ambayo ina watu wengi ni vijana, pengine wakati huu angewekwa mtu ambaye bado ni kijana kidogo, walau hata kama si kijana basi mtu wa makamo. Hii ya kumweka makamu mwenyekiti ambaye anaitafuta miaka 80 inaonekana kama mmecheza nje ya mdundo. We unasemaje hili?
Hapana, unajua kila mtu anaweza kutoa maoni yake, lakini Chama cha Mapinduzi kinaongozwa na secretariat ya chama ambayo makatibu wakuu wa jumuiya ndio wanaendesha utendaji wa chama.
chini ya katibu mkuu wa chama. Kwa hiyo katibu mkuu akikaa, anakaa na katibu mkuu wa jumuiya ya vijana, anakaa na katibu mkuu wa jumuiya ya wanawake, anakaa na katibu mkuu wa jumuiya ya wazazi. Wale ndio secretariat, ndio injini ya chama, inafanya kazi na chakata inapeleka kamati kuu, kamati kuu halmashauri kuu, halmashauri kuu mambo ya mkutano mkuu. Kwa hiyo utaniuliza kwa nini jumuiya ya wazazi ina kijana kama Salma Hapi, comrade? Utasema hii ni jumuiya ya wazazi bana, inadili na wazazi, wazee na nini. Kwa hiyo ingemleta mzee Wasira pale kuwa katibu mkuu? Hapana, lakini kwenda kwa Comrade Hapi kwenye jumuiya ya wazazi kumeibrand na kumeichangamsha jumuiya. Kama ambavyo Comrade Jokate alienda katika kuwa katibu mkuu UWT jumuiya ya wanawake, na baadaye amekuja kuwa jumuiya ya vijana. Sasa nasema chama hiki kina watu wengi na lazima watu wamefanya vetting ya maana kumleta mzee Wasira. Utakubaliana na mimi kwamba mzee Wasira haiko fact kwenye hoja. Kwa sababu tunachotaka pale ni mtu wa kujenga hoja kama rais wa nchi, kama mwenyekiti wa chama taifa. Ana fact, ana historia, anajua vitu. Utakataa, utakubaliana na wewe. Wanasema siku hizi unavyouliza uzee wa mtu unataka utafuta nini? Na kwa familia yake, kwa mke wake atakutafsiria habari ya uzee, lakini ni mzee ambaye ana hoja na ana fact kubwa. Kwa sababu gani nitakwambia mimi? Ukimsema mzee Wasira mzee, Dr. Slaa sio mzee. Na kwa nini wapo vyama vya upinzani kama Comrade LISSU na ndugu LISSU wanamfightia Dr. Slaa aachane na matatizo yake ya kesi, arudi uraiani, asaidie kujenga hoja kama alivyowasaidia kwenye uchaguzi kushinda. Wakati Dr. Slaa anajenga hoja kwa nini LISSU anafaa kuwa mwenyekiti wa Chadema, hakusema mzee. Ndio alikuwa anamsupport, wamesahau hata mambo yake kwamba alikuwa balozi, aliteuliwa na hayati Magufuli, wamesahau. Akasema mzee anaongea fact kwa sababu mzee ameungana na ule upepo ambao upande wao kwa kikosi kubwa walikuwa wanautaka. Na hata ile sauti iliyotoka mpaka inamletea matatizo ya kesi imetoka kwa sababu ya maoni ya Dr. Slaa kwenye kujenga hoja na kwa nini wanatakiwa kupambana na Mbowe kwa wakati huu. Na alikuwa anaongea kwenye Club House kila siku. Hakuna mtu yote amejitokeza akasema Dr. Slaa ni mzee. Sasa wanasema sasa hivi ili kuondoa fact, sisi kama politician, kama wanasiasa, hatuangalii huyu ni kijana sura ya mtu, tunaangalia hoja. Na mzee Wasira anaambia njoo tukae mezani tujadiliane. Sasa nashangaa viongozi wa Chadema wameanza kukimbia hoja kwa kuangalia personality. Au unaangalia kile mtu anachosema mdomoni, anachojadiliana na wewe, ndio unapingana naye. Na keka kitabu mezani, njoeni tujadiliane kama kweli nyinyi mnajiamini na mnajua fact. Sijawahi kuona Chadema ambayo inakimbia hoja za mtu kwa sababu ya umri wake, kwa sababu ya uzee wake. Kwa hiyo sasa ukisema hivyo unamuondoa kwenye sifa kwa sababu ya uzee, utagombana na wazee wote katika nchi hii. Lakini ni wazee wanaojua historia na wanaojua vitu. Mzee Wasira ni miongoni mwa wazee wanajua vitu kweli kweli, kwa sababu utamdanganya. Angalia interview ambazo wanazifanya, huwezi kumdanganya. Sasa huwezi kumjaji mtu kwa sababu ya sura yake, uzee, umri wake. Yeye mwenyewe anakuambia madaktari wamesema yuko fiti na sisi tunamuona yuko fiti. Sasa hatuaji unajua huwezi kusema huyu mzee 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 wakati anaongea, ana fact, anatembea, anafanya ziara. Huko ni kukufilisika hoja. Utakapomkosoa yule kwa uzee leo, watu watasema na wewe LISSU una tatizo. Hufai kuwa rais wa nchi yetu, hufai kuwa kiongozi wetu kwa sababu unalo tatizo na linaonekana. Ndio unasema hiyo ni utasema huyu ni mwanamke, utasema huyu, utaenda kwenye mambo mengine ambayo hayafai, utasema mzee Wasira ni mzima zaidi kuliko wewe LISSU pamoja na uzee wake. Kwa hiyo hizo ni hoja ambazo hazina msingi. Tuangalie Dr. Mzee Wasira anazungumza nini. Na ndio maana tangu umeona, soma historia yake yule mzee, hata akiwa chuo kikuu cha Dar es Salaam, nafikiri miongoni mwa watu waliofaulu kwa distinction kabisa. Ni mtu mzee ambaye yuko vizuri kwenye hoja, kwenye fact. Tangu Mwalimu Nyerere ana miaka 20, 24, Mwalimu Nyerere anamwamini, anawakilisha nchi yetu. Kwa mimi nafikiri ni uchaguzi sahihi wa kuwatumia hawa baadhi ya wazee wanapokwepo, wana nafasi kabla ya Mwenyezi Mungu hajawachukua. Lakini ametoka mzee Kinana, anakuja mzee Wasira, wote ni wazee. Kwa sababu ni nafasi muhimu sana kwenye chama chetu. Ni nafasi inayoshughulika na maadili ya chama chetu. Ukionewa huko kwenye mbunge, kuna mtu akafanya kampeni mapema, amekusanya ushahidi, anataka apelekewe mtu ambaye atahukumu kwa haki. Hana interest nyingine ya malengo yake ya mbele au na nini, inasaidia sana. Kama alivyokuwa mzee Kinana amemaliza vizuri, mzee Wasira tuna imani ataamua kila jambo kwa haki.
CCM hii inayoelekea kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka huu, tayari vyama vya upinzani vimeanza kuzungumza. Kimojawapo chama kikuu cha upinzani Chadema wanasema kwa sheria na taratibu za uchaguzi zilizopo hakutakuwa kuna uchaguzi mwaka huu, kwa sababu wanaona kabisa mazingira yaliyojitokeza kwenye serikali za vijiji, mitaa na vitongoji yatajirudia. Kwa mazingira haya yaliyopo, we unasemaje?
Unajua mimi naamini katika majadiliano kwa kweli. Na najua kuna siku moja watakuja kwenye majadiliano. Kwa sababu katika demokrasia yenyewe huwezi kukaa na chama chako ukajifungia ukatoka tuna jambo.
Na mwenzako ataona una fight naye atatoka na jambo. Wewe unasema no reform no election, mwenzako atasema no election no reform. Kitatokea nini? Kwamba kama hakuna uchaguzi hizo reform haziwezi kuja. Na wewe ushasema kama hakuna hizo mabadiliko reform hakuna election. Kwa hiyo kutoa misimamo ya moja kwa moja katika siasa za sasa si jambo zuri. Sababu wewe utategemea watu waandamane. Unasema sisusi uchaguzi, ila nitazuia uchaguzi usifanyike, ili tuende kwenye majadiliano ya kufanya reform ndio tuende kwenye election. Kwa hiyo mimi nasema nafikiri jambo kubwa ni kwamba kuja na misimamo moja kwa moja kama walivyokuja nayo viongozi hawa wa Chadema, nafikiri si jambo lenye afya, kwa sababu chama tawala, Chama cha Mapinduzi kiko madarakani, hakiwezi kubadilisha uchaguzi unaofanyika miaka 5 kwa mujibu wa katiba. Kwa vyovyote vile ingia akilini uchaguzi utafanyika tu. Sasa wewe utaenda kufanya vurugu, maana yake automatically utazuiaje uchaguzi ambao uko kwa mujibu wa sheria, uko kwa mujibu wa lengo lako kufanya maandamano, ukamatwe, utie watu hasira, mataifa hayo unayotegemea hayaje, haikosoe nchi yetu, haina demokrasia na kadhalika. Lakini mimi nafikiri kabla ya kufanya hivyo ilipaswa kuwa na vitu vya kusema, alafu CCM ishindwe kufanya, ndio useme kutokana na mazungumzo tumeyaomba, tumemwomba rais na timu yake tukae, amekataa. Baada ya sisi kuwa kama viongozi wapya walioingia wa Chadema, tunaomba tukae mezani na Chama cha Mapinduzi, wamekataa. Sasa kama wamekataa, sisi tunafikiri njia ya kutoka ni kuliko kutoa misimamo tu peke yake, ambayo nafikiri hata Chadema wenyewe ukiangalia katika social media wenyewe Chadema wanasema nafikiri hii haiko sawa.
Lakini msimamo wao ni kwamba kwa miaka zaidi ya 30 ya demokrasia ya vyama vingi wamekuwa wakililia Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, na wanasema mabadiliko ya sheria yaliyofanyika mwaka jana ni kiini macho, bado Tume Huru ya Uchaguzi haipo. Kwa hiyo wanaona kuingia kwenye uchaguzi ni kama kucheza shere kwenye shughuli ambayo unajua kabisa haitakuwa na manufaa.
Mimi nataka nikwambie 2015 mimi nilikuwa mgombea ubunge wa CCM. Na Chadema wao walipata wabunge nafikiri zaidi ya 70 kwa tume huru ya uchaguzi ambayo hata sheria haijabadilishwa. Kama wangeendelea kujenga chama chao na kujenga hoja, kujenga imani kwa Watanzania, kwa vyovyote vile lazima wangeendelea kuongeza idadi ya wabunge. Wanataka wajiulize walikosea wapi. Wakati wamepata wabunge 70 wao hawakukosea kwenye utendaji wao wenyewe mpaka wakapoteza imani ya Watanzania. Walishinda kwa tume gani 2015? Walifanya nini? Walifanya kazi ya siasa wakashinda karibu asilimia wabunge 70. Sasa leo unaikosaje? Nasema tume sio malaika. Na ndio maana hata serikali, chama, tumeenda kwenye uchaguzi wa serikali za mtaa, kuna sheria zimekuja kufanya kwa mabadiliko, na ndio tunaenda hata Chama cha Mapinduzi chenyewe na serikali haijasema kabisa moja kwa moja kwamba hata mabadiliko ya katiba haiyataki. Sikiliza Mheshimiwa Rais vizuri. Hajasema hata mabadiliko haya ya katiba kuweka mambo ya tume huru kwa maana wao mazingira wanayotaka hayataki. Nasema lakini ni jambo linaloenda kwa akili na utulivu mkubwa. Kwa sababu sisi tuna miaka zaidi ya 60 tangu tupate uhuru mfano mathalan. Leo tunataka kubadilisha labda maumbo ya serikali ya nchi yetu. Tuna uhakika gani tunakokwenda tutakuwa salama? Ndio maana unaona tumeenda na mchakato wa katiba, umefika sehemu watu wakasema hebu tusubiri tuone. Kwa hiyo ni mambo ambayo yanataka utulivu na uongozi wa pamoja. Ndio maana mara zote nimekuwa nikisisitiza kwamba kama kuna changamoto yoyote katika nchi yetu lazima tuzungumze. Ndio maana wanasema Mbowe alikuwa msaliti, Mbowe ametoka jela, ameenda kutokea Ikulu. Lakini huwezi kuongoza nchi ambayo ina chama dola kwa vurugu. Ndio experience ya dunia. Kwa sababu rais ni rais wa nchi kaka. Na kutaka kujua rais wa nchi maana yake nini, angalia Marekani. Ndio mababa wa demokrasia, lakini jamaa ana mwezi tu. Angalia athari ya dunia iliyotokea Marekani kwa Rais Trump kubadilika kuingia madarakani. Wao wana mifumo imara, wana demokrasia. Lakini ameshafanya mabadiliko mangapi ya ambayo yanaathiri mpaka Afrika, kwa sababu ni rais ambaye yuko madarakani ana power. Sasa utakavyoenda bila ushawishi kutumia ubabe, nguvu, naye atakuletea shida ambayo kwa vyovyote wewe utabaki unaongea tu, lakini kwa vyovyote utapata athari. Kwa hiyo mimi nataka kusisitiza bado kuna haja ya kuzungumza. Tume hii kwa nini sio huru? Kuna 1, 2, 3. Tunafikiri mabadiliko haya yakusaidia. Haya mabadiliko yamefikaje?
Wewe unaamini uwepo wa wapinzani una faida kwenye nchi hii?
Yamefika kwa sababu ya uzuri. Kabisa mimi naamini kabisa upinzani una faida kiasi fulani sana, kwa sababu
Kukosekana kwao ndani ya bunge, kwenye bunge hili linaloendelea, nchi inapata hasara.
wako wapinzani 19 pale, na hata juzi nimeona Esther Bulaya wangu
Lakini hao ni wapinzani ambao wametimuliwa na chama chao na chama hakiwatambui.
sasa wamewatimua kwa mujibu, sisi hawajafukuzwa, tunaona kama wapinzani wapo, kama wamegeukana wenyewe, ni wao wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu sisi tunamjua Mdee ni mpinzani, tunamjua Esther Matiko ni mpinzani, dada yangu Bulaya ni mpinzani, damu yao ukiangalia ni wapinzani. Sasa kwa nini wasifanye kazi ya upinzani katika bunge? Wamefukuzana wenyewe, wamepelekana mahakamani wenyewe.
Bunge linafanya kazi yake, mahakama inafanya kazi yake. Hawajaondolewa mpaka leo, wako pale. Kwa hiyo sisi tunajua wale ni kama wapinzani. Unaona. Wamo mle na wanafanya kazi yao vizuri sana. Ukiwaona utaona wanafanya kazi yao vizuri sana.
Lakini kuna baadhi ya wabunge unaosema ni wapinzani tayari wanavaa uniform za Chama cha Mapinduzi na kufanya shughuli za Chama cha Mapinduzi.
Kuhama chama ni hiari ya mtu kaka, ndugu yangu. Hata sisi kuna wabunge wa 2015 wa CCM walitoka wakavaa sare za Chadema. Wapo. Kwa hiyo ndo demokrasia yenyewe hiyo, kwamba huwezi kumzuia mtu mmoja wa mbili tatu akisema mimi naona kwenye chama changu wananivuruga, ngoja sasa niende kwenye chama kingine. Ndio maana wanaenda na sisi tunawakaribisha, na Zitto anawavizia kwenye ACT. Kwa hiyo ni mambo ya kuviziana, wao wamemkataa mtu mwingine atamchukua atamtaka. Kwa hiyo nataka kusema ni vizuri chama cha Chadema wakajipanga kwenye hoja, kwenye fact, kwa sababu wamepata mabadiliko makubwa ya uongozi sasa hivi. Watu wanatazama, wanaona. Sidhani kama wanaamini katika zile siasa za vurugu tena. Mimi nimeona hata kaka yangu Heche, makamu mwenyekiti wangu, kaja Ifakara kule kani blast kweli, kanitukana kweli kweli, lakini nimemnyamazia kwa sababu najua kwa nini amefanya wakati ule.
Amekutukana au amejenga hoja za jinsi ambavyo mbunge ana
Ametukana kwa sababu ameenda kwenye personalities, mtu kama makamu mwenyekiti Heche anaenda kwenye rangi ya mtu mbunge wenu yumo, unajua ni mambo ambayo hayapasi hata kusema. Halafu anaongea uongo. Unajua ukiongea uongo sio msahaulifu. Fikiria wewe, tafuta speech ameongea Ifakara, mbunge analipwa shilingi ngapi? Tafuta aliongea la maji, tafuta aliongea la Tarime mjini, amount zinatofautiana. Kwa hiyo ni mtu ambaye anatafuta issues za kuiblast CCM bila kukumbuka kwamba jana alisema nini. Sasa sisi tumefuatilia tukajua mkaka huyu labda kuna kitu anatumia inaleta shida. Ukweli ni kwamba ni kakaangu eti na mimi namjua hata katikati hapo uone kama alipungua hivi kwa sababu alikuwa na hali mbaya na alikuwa anasaidiwa na kakaangu mmoja wapo. Kuna siku anateremka kwenye gorofa, mimi namuona ametoka kwenye ofisi ya kakaangu. Tunaongea kama vijana, tunazungumza kama vijana. Mimi siwezi kwenda kwenye personal, nikaenda Tarime nikamzungumza Heche kipersonal kama binadamu, kumkashifu, kumtukana. Nitazungumza anayesema mdomoni kama hoja. Siwezi kumtukana yeye personal. Ndio maana nimesema la uzee hili. Unaenda kwa wanawake, hiyo sio fact, sio hoja. Hoja ni kwamba Asenga ni mbunge aliahidi vitu na Chama cha Mapinduzi jimbo la Kilombero vikubwa vimefanyika, vimepatikana. Sasa huwezi kuta kusema pale umechagua mbunge na meno yametoka nje. Ndio maana haipendezi hata kidogo. Kwa hiyo mimi nitakusema hawa viongozi wapya wamekuja na moto. Kundi la Mbowe liko pembeni linawaangalia tu kwamba itakuwaje. Wanatakiwa wa focus kwenye issue, mada za kisiasa. Kama wana nguvu wajenge yaliyojenga 2015, tume ya uchaguzi ikiwa hii, waongeze wabunge, waandike historia, sio kwamba kwenda kuzuia uchaguzi.
Nipo na Abubakar Damian Asenga, mbunge wa jimbo la Kilombero. Tunazungumza hapa kupitia One on One with Charles William na hii ni Wasafi TV. Tunapata mapumziko mafupi, tukirudi hapa tutaendelea kuzungumza na Asenga.
One on One with Charles William.
Bado nipo na Abubakar Asenga, mbunge wa jimbo la Kilombero. Tunazungumza hapa kupitia One on One na tulikuwa tumeanza kwenye kuangalia kidogo hali ya siasa za nchi na msimamo wa chama kikuu cha upinzani hapa nchini cha No Reform No Election. Hiyo ndo bango ambalo sasa hivi wamelishika na hatujajua hatima yake ni ipi. Nikikaa na baadhi ya viongozi waandamizi ndani ya Chadema kwenye uchambuzi wao wa ndani kwenye majimbo matatu ambayo wanaamini uchaguzi ukiwa huru na wa haki wanashinda katika mkoa wa Morogoro ni Kilombero, Mikumi pamoja na jimbo la Mlimba.
Ndio.
Jimbo la Kilombero ndo huko wewe.
Ndio.
Unadhani kwa nini wana uhakika sana na jimbo hilo kulishinda ambalo wewe ndo mbunge wake kwa sasa hivi?
Chadema ukiwauliza watakwambia urais wa 2020 walishinda na 2025 watashinda. Ukiwauliza watakwambia mgombea wote tukimweka sasa hivi rais tutashinda urais. Wewe unaona hii inaingia akilini? Haingii akilini. Na wale 2015 yako mambo mengi sana yalitokea pale kwenye uchaguzi wa kushinda kirahisi. Unajua mimi nilipata zaidi ya kura 44,000 pamoja na vuguvugu zote zile za Mheshimiwa Lowassa kutoka CCM kwenda kuwapa nguvu, ikawagawanya wana CCM baadhi, ndio ikawapa nguvu ya ushindi wao. Wanasahau kitu hicho. Tofauti ya kura ilikuwa ngapi? 2020 jimbo la Kilombero mimi nimeenda kwenye uchaguzi. Hawa Chadema walikuwa wameungana makubaliano yao wenyewe, wakamwachia mgombea wa CUF, alipata karibu kura 20,000 na kitu, na mimi nilipata kura karibu 44,000, 40 na kitu hivi. Tumeenda kwenye sanduku, msimamizi mkuu wa kura sasa hivi ndio mwenyekiti wa Chadema wa Kilombero. Kura za opposition alikuwa anasimamia kwenye chumba, tunahesabu moja moja.
Na hao ndio walikuwa wanazunguka kwenye kampeni na huyo mgombea wao wa CUF walikuwepo pale, na huyo mzee Kisemine ndio alikuwa anahesabu kura. Tumehesabu moja kwa moja zaidi ya gepo kura 20,000 30,000. Hilo la kwanza. Kila pili, ili watu wakuchague huwezi kusema ndio jimbo letu tu kwa sababu tuliwahi kuongoza. Wameharibu. Alikuwa na
Wanasema mwaka 2020 mmewafitini wagombea,
hapana, wamefitini. Alikuwa mbunge katana out mwenyewe bungeni kwa speech yake.
lakini mgombea wa Chadema pale aling'olewa katika mazingira ya kutatanisha.
Hakungolewa. Hiyo ni Tume ya Taifa ya Uchaguzi, hata angelikuwepo automatically kabisa, kwa sababu mimi nimerudi mara ya pili, unaona asingeshinda hata kidogo, nakueleza. Kwa sababu Ifakara watu walikuwa na ajenda zao na wamewapa watu miaka 5, wakasema hebu tujaribu, kwa sababu ajenda hizi zitatusaidia kubadilisha jimbo. Haijatokea chochote. Mwaka wa mwisho candidate wao amebadilika, turn out, vijana walipigwa pale, waliumia, walikuwa polisi. Mwenzao kaenda mwisho, waliokuwa wanamfikiria mkombozi kabadilika, kaja huku kwetu, kaokoka tunasema. Wale vijana ndio tumewasaidia kutoa polisi, kesi. Hakuna mama ambaye anajielewa au familia inayojielewa anaweza kuruhusu mtoto wake kwenda opposition kwenye iko chama tena. Watabaki na ushabiki, watabaki na hasira. Sasa unaenda kugombea ili ushinde kwa sababu gani? Kwa sababu kulikuwa na ajenda za mambo ambayo chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan tumefanya. Na kueleza wazi, kulikuwa na barabara ya lami. Walitoa CCM wakituambia, na mimi nilijiuliza 2015 kwa nini baadhi ya vitu vilikuwa kero na mpaka 2020. Na ndio maana nimeshinda kirahisi 2020 kwa sababu niliwauliza, haya jamani, mlituadhibu sawa, pamoja sisi tunaamini uchaguzi ulichezewa na alikuwa mkurugenzi wa wakati huo. Vile vitu vimetokea? Havijatokea kaka. Nimeingia pale lami ile unaona hata kilomita 1 hakuna. Mkandarasi alikuwa 2017 site. 2015 kumbuka mimi ndio mgombea wa CCM. Rais Magufuli mgombea hayati amekuja pale, ndio nimemuomba mzee, barabara hii imechongwa kwa sababu wewe unakuja. Pitia video yangu. Ananiahidi mimi kwamba mgombea wangu wa ubunge nitaleta mkandarasi atajenga barabara. 2017 kaleta mkandarasi. Siasa zao za kutaka kutokujenga hoja, kusimamia miradi, mnahangaika na ajenda nyingine huko. Barabara 2017 mpaka 20 inaingia hakuna kilomita moja. Mimi ndio nimeanza kufight kwa kwenye matope, kuionyesha nchi na Mheshimiwa Rais kwamba hiki kitu ni muhimu. Leo tumekamilisha barabara kilomita 67. Nimeomba na daraja la Ruaha lile kwamba barabara haiwezi kuwa bila daraja. Daraja lile la kusubiriana magari. Tumejenga daraja jipya la kupishana. Nimesema mimi wakati wa hayati 2015 2020 tunalima mua wa pale wa sukari. Nimewambia wakulima mua unabaki, nchi yetu ina deficit ya sukari. Tunatakiwa tuweke kiwanda kingine au mwekezaji mwingine. Serikali amenunua hiyo idea, hayati Magufuli aliahidi, Mama Samia amemaliza juzi, amekuja kutembelea kiwanda pale bilioni 700. Kiwanda kipya cha sukari ambacho unagusa 40% ya wananchi katika jimbo langu. Umeme ulikuwa unakatika, nimejenga hoja bungeni kwamba tuna Kidatu, tuna Kiansi. Hatustahili kukatika kwa umeme, kupata mgao wa umeme. Amekuja naibu waziri mkuu, waziri wa nishati Dr. Biteko. Ametembelea Kidatu akatoa tamko kwamba hapa marufuku umeme kukatika, tunajenga mradi wa bilioni 25 Kibaoni, tumekamilisha. Tumejenga sekondari 12 za olevo, tumejenga sekondari za advance 5, tunajenga chuo cha ufundi wa kisawa sawa. Tunaanza kuboresha sasa barabara zetu za mitaa. Tunaanza barabara ya Ifakara kwenda Mlimba. Tunaanza barabara ya Ifakara bypass ya mjini kwenda Ulanga. Unaona. Kuna soko jipya la samaki tumepata karibu bilioni 4 tunajenga Ifakara. Tangu wilaya imeumbwa na wao walikuwepo. Kituo cha polisi cha wilaya ndio tunakamilisha sasa hivi. Mahakama ya wilaya ndio tunakamilisha sasa hivi. Jengo la halmashauri tunaenda nalo. Haya ndio ilikuwa ajenda ya watu. Ifakara nzima walikuwa wanakunywa maji mita 5 chini tu kwa sababu pale ni bondeni. Kisima kifupi. Tumepata mradi wa bilioni 41 kujenga maji, mradi wa maji ule kwa Ifakara nzima, tarafa nzima Ifakara kata 9. Bilioni 41 haijawahi kutokea. Kulikuwa na issue ya mafuriko, tumejenga tuta kwa mara ya kwanza. Tuta ilikuwa inajengwa na wazee wetu na majembe. Sasa hivi tumepata pesa kupitia TANESCO, kupitia Mheshimiwa Dr. Biteko, tumetengeneza tuta upande mmoja, sasa tunaenda kwenye tuta la upande wa pili. Sisi sio malaika kwamba tunaweza kufanya yote, lakini hizo ndio ajenda na ajenda zote hizi za msingi. Lakini nataka nikuhakikishie, Chazi, kama umefika Ifakara, barabara ya lami ile wewe ni mbunge, hujakamilisha unaondoka. Kwa hiyo hata huku CCM ilikuwa inatazama wana
Lakini barabara ya lami ilitakiwa kujengwa na serikali kuu, na mbunge alitimiza wajibu wake wakati huo, alizungumza ndani ya bunge, lakini haikufanyika.
ni kusema na kujenga hoja.
Ni kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi ilikuwa inakataa kupeleka maendeleo ili kuwahujumu wabunge wa upinzani.
Hakuzungumza ndani ya bunge, rais kaleta mkandarasi, unatakiwa ushirikiane naye ajenge. Unaenda kupinga huko chanzo cha pesa. Rais atasimamisha tu kama ana uwezo wa kusimamisha. Ndio maana anasema ajenda yao wao ni nini. Unajua kaka, lazima ujue ajenda ni nini. Wewe umeletewa mkandarasi, umeletewa mtu anajenga barabara, hizo ni umoja Benki ya Dunia ama taasisi mbalimbali za kifedha. Unachotaka wewe ni barabara. Huwezi kwanza ku question na iko chanzo cha pesa.
Kwa sababu kimepita kwenye serikali, kimepita kwenye vyanzo halali. Haumpi ushirikiano mkandarasi, ndio maana mkandarasi amekaa saiti mpaka 2020 hakuna kilomita moja. Kwa sababu siasa zao ni za umaarufu, za maandamano, za kiki. Sasa siasa zile za kiki ni za muda mfupi, kwa sababu utapiga kelele, utaongea kwa jazba, utatukana, unaondoka pale uache hata tofali moja la kujenga darasa. Mimi nikipita nitaweka tofali. Nitamwambia sina hela, lakini simenti mifuko 10 au 20 hii hapa. Watu wataondoka pale, watapata jengo, watanikumbuka mimi. Wewe maneno yako hawatayakumbuka. Lazima kwenye siasa watu wajue unataka nini. Hao watu kaka, Nyerere mbaya, Mwinyi mbaya, Mkapa mbaya, Jakaya mbaya, Magufuli ndio wanamtukana nchi nzima hii. Hata wajui Tanzania wanamuonaje Rais Magufuli hayati ashafariki. Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani. Haya, Magufuli alikuwa mbaya kama wanavyomsema kila mkutano, dikteta au sijui muuaji sijui nini. Samia haya yote aliyoyafanya akayaendeleza yale ya hayati Magufuli kuyamaliza na kuanzisha mengine. Samia naye mbaya. Kwa hiyo hawa kwa sababu lengo lao ni kututoa madarakani wakae wao. Wanashindwa kujua kwamba Watanzania wana akili timamu. Wewe angalia hata trends ya comments, wakianza kumtukana hayati Magufuli, Watanzania wanawaambia fanyeni yenu, tuachieni hayati. Hata kufanya research ndogo tu kwamba Chama cha Mapinduzi kilimleta Dr. John Pombe Magufuli kwa sababu ya nature ya wao, walikuwa wanasema rais anatakiwa nchi hii mkali, anayepambana na mafisadi, anapambana na wezi waziwazi nini bila kufuata sheria. Wao wakiingia madarakani watakamata na mafisadi watatia ndani. Chuma kaingia kaanza kukamata. Katia ndani.
Baada ya
Sasa katia ndani wanapiga kelele, oh hamna demokrasia, hamna nini. Rais Samia kaja akawasikiliza. Akasema ah, kama hili la mwenzangu lilikuwa hivi, basi tubadilishe hivi. Naye anakuwaje mbaya tena huyu mama, anauza nchi, anauza kila kitu. Bila ushahidi. Mimi niko kwenye kamati ya bunge ya miundombinu, waliaminisha tumeuza bandari za nchi nzima brother. Bandari gani imeuza nchi nzima? Hata juzi vimetembea vitu bandari ya Bagamoyo, uongo. Kwa sababu gani? Unachukua kitu mezani, hujui kwamba uongo, alisema juzi Profesa Safari, uongo utatosha kesho kama hutoshi, kama leo haitoshi. Utasahau kwa sababu unaongea vitu vya uongo, unaongea vitu vya muda mfupi, unataka siasa za umaarufu zile ambazo ziliwapa kiki 2015, watu sasa hivi wanataka kuona. Kwa sababu mama anaingia na hapa Dr. Samia hakufikiri reli haitaisha. Mradi wa Mwalimu Nyerere haitaisha. Miradi mikubwa yote wakafikiri haitaisha. Imeisha sasa, sio ajenda tena. Kwa hiyo mama anakuja na utekelezaji wa ilani mpya, mapendekezo ya manifesto yetu mpya, itakuwa na vitu vyake vya msingi vya kufanya.
Yes.
Nataka kusema Chadema kusema wao wanaweza kushinda hayo mabunge majimbo matatu ni ndoto yao tu, kama ambavyo walivyowaza urais. Huwezi kwenda kumwambia Lissu sasa hivi hamtashinda urais 2030 akakuamini. Anasema tumejipanga nchi nzima na tutashinda urais. Ni ndoto. Hawakubaliki chochote kile. Yaani wao kwao kila kitu ni kibaya, mazali kinatoka CCM ni kibaya. Lakini nasema lazima wajue kuna mazuri. Haiwezi kwani Dr. Magufuli, hayati Magufuli alikuwa mbaya 100%. Haiwezekani Mzee Jakaya alikuwa mbaya percent, Samia ni mbaya 100%. Mkapa 100%. Nyerere 100%. Na swali hilo alishawahi kuulizwa Lissu. Unaona zuri gani kwa viongozi hawa? Anasema hakuna zuri hata moja. Watanzania watakuelewa. Yaani mimi nizunguke nchi hii niwaambie Watanzania Rais Magufuli alikuwa mbaya? Niwaulize jimboni pale. Alafu niwaulize na Samia anayofanya mabaya. Watakuelewa, watakuelewa. Ukiwaambia watu hawa wakimtamka Magufuli vibaya wapigeni mawe, watapigwa
Asenga, uchaguzi wa 2020 umefanya Chama cha Mapinduzi muwe na wabunge zaidi ya 96% ndani ya bunge. Imesaidia kuharakisha maendeleo ya nchi, kwa sababu kipindi cha nyuma mlikuwa mkilalamika wapinzani wanakwamisha,
sana. Imeharakisha kwa kiasi kikubwa. Unajua hapa kuna vitu viwili. Kuna wizi, ufisadi ambao mimi siutetei. Siwezi kutetea wizi, ufisadi kwa sababu wizi na ufisadi unambenefisha mtu, unamnufaisha mtu mwenyewe binafsi. Mimi siwezi kutetea jambo kama hilo. Lakini nachosema ambacho labda wapinzani wangepiga kelele sana na taasisi za serikali zingeona hicho kitu. Sisi tunaona maendeleo makubwa. Mimi nimekutajia vitu ambavyo vimetokea Kilombero.
ambayo maendeleo hayo yanatokana na upinzani kutokuwepo.
Kwa sababu Kilombero barabara imekwama kwa sababu gani? Mbunge alipinga na kuanza kublock huko kuhusu chanzo cha pesa. Mbona chanzo kile kile cha pesa kimejenga barabara ya lami? Ni maendeleo. Alikuwa mtu pale yeye ni vurugu tu, chanzo cha pesa sio kimekuja, kelele zimepigwa, zimefanya.
Lakini mbunge unayemzungumzia alipinga maendeleo, ndo mkuu wa wilaya ambaye ameteuliwa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi.
Sasa huko ni kuokoka. Kuokoka kama Lowassa aliitwa fisadi CCM, kaja kule kama mgombea urais, kabatizwa.
Kwa Peter Lijualikali amesamehewa dhambi zake baada ya kuingia CCM.
Kaokoka yeye, kakiri, kasema nilikosea yale nilikuwa nafundishwa. Amepewa heshima na mama Dr. Samia Suluhu Hassan, anafanya kazi yake nzuri Nkasi kule. Ni kijana mzuri, nimeona juzi anaongea kwenye redio ametulia. Anasema nchi hii huwezi kuwa kiongozi mpaka uongoze. Anasema sasa hivi kwamba sasa hivi ukimpeleka kwenye ubunge ile Lijualikali atakuwa mbunge mzuri sana.
Kwa sababu anasema mwanzo alikuwa anaambiwa nega kupinga tu ubaya, kwamba sisi tunataka hawa watoke tukae sisi pale, basi hawa ni wabaya tu. Lakini sasa hivi ameongoza, anajua shida ya maji, anazunguka, anajua kwamba wananchi wakikwambia kuna shida ya maji mpaka ufanye mpango, utafute pesa, ufanye mradi wanywe maji. Sio siasa. Darasa wanafunzi wamebaki hawajaenda darasa shule, lazima mjenge. Barabara mbovu lazima mchonge. Anasema hii ndo najua kwamba kumbe kwenye nchi kuna mambo makubwa sana. Sasa hivi ukimrudisha kwenye ubunge ataelewa.
Na kuna tetesi kwamba ana mpango wa kurudi tena kugombea ubunge Kilombero.
Mimi namkaribisha tu, yule ni rafiki yangu, namkaribisha.
Atakuja kuvaana na wewe uso kwa macho.
Kaka, nataka nikwambie maendeleo makubwa tuliyofanya, na kesho kutwa tunaenda kuzindua kiwanda cha sukari kile. Kimeshakamilika. Yeyote aje, simuogope. Mazali Chama cha Mapinduzi kitashinda. Nakwambia lolote linaweza kutokea, lakini nakwambia Chama cha Mapinduzi kitashinda na mimi nitashinda kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Najua Likali hawezi kuja kugombea pale kwa sababu 2020 yenyewe alivyorudi aligombea. Na wewe unajua matokeo ya kura alizozipata. Lakini mimi amenihakikishia hawezi kuja kugombea, lakini akiamua kuacha ODC kuja kugombea tunamkaribisha. Kwa sababu sasa hivi wako karibu watu 7, 8, 9 wanapita pita kule, wanapenya penya. Wanataka kugombea, huwezi kuzuia hiyo demokrasia. Watapita, watagombea. Mazali Mheshimiwa Rais amesema wafanye kwa utaratibu, wasikivuruge chama. Lakini sisi tutaambia wananchi wakumbuke tulikotoka, tulipo na tunapotaka kwenda. Sasa hivi tunataka tuende katika mtaa kwa mtaa na vijiji kwa vijiji. Hiyo barabara imenichukua karibu miaka miwili, mimi nasema tu bungeni speech zangu zote. Mpaka nataka kukaa bungeni pale. Barabara, kwa sababu najua barabara ile ingefungua uchumi wetu kwa kiasi kikubwa kama ilivyofungua sasa hivi. Kukatika kwa umeme Ifakara leo watu wasisahau. Imechukua muda karibu mwaka nahangaikia. Sasa yale mambo makubwa kama tumeshayafanya, ukinipa tena miaka mitano ya pili mimi tukubali yale mambo matatu ya kila kijiji na kila mtaa tuyafanye. Tufanye mambo makubwa.
Lakini kila mwaka zinaponyesha mvua kubwa, mamia ya wananchi wa Ifakara wanapoteza mali zao na wengine wanapoteza maisha. Chama cha Mapinduzi kimekuwepo kwa muda wote kikiwa kinaongoza nchi, lakini wabunge wake wamekaa kwa muda mrefu kwenye jimbo hili. Mpaka wewe ukiwa uko hapa bado mamia ya wananchi wanaendelea kufariki na kupoteza mali kwa mafuriko. Umekosa suluhu ya hili?
Hapana, suluhu hili ni muda mrefu. Unajua majanga asili huwezi kuyapanga. Kuna wakati inatokea mafuriko na hatupati kifo chochote. Kwa nature ya eneo letu lote inaitwa bonde la Kilombero. Ndio maana kuna mradi wa zaidi karibu bilioni 500 wa kilimo. Waziri Bashe atakuja kusemea vizuri. Sasa hivi kuna ndege zinaruka zinafanya study lile bonde. Unajua sisi bonde, mimi na kata yangu moja ya Mangula inasoma katika bwawa la Mwalimu Nyerere. Kata yangu ya Mangula kisawasawa inasoma katika bwawa la Mwalimu Nyerere kwamba sisi mto wetu wa Lumemo ule kutoka kule Kiansi unamwaga maji 65% ya bonde la Kilombero linajaza maji bwawa la Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo sisi tuko bondeni, tuko chini. Ndio maana unaona hata barabara zetu lazima uchonge, lazima uinyanyue kwa kifusi, lazima uweke makaravati. Kwa sababu automatically tuko bonde. Na sisi watu tumeshazaliwa pale. Mimi nimezaliwa Ifakara, nimekulia Ifakara, huwezi kuniambia ni hapa. Hapa Jangwani tu Dar es Salaam miaka yote maji yanajaa. Lakini watu wanasubiria siku tatu zipite wanarudi kuishi. Kwa hiyo kule ni mashamba, ni maeneo ya kuishi, kufuga, ukulima zaidi. Sio maeneo ya makazi. Lakini tunavyoendelea watu wanazaliana, watu wanajenga nyumba, wanaishi. Sasa inapokuja mafuriko haya ya kupita ndio tunakabiliana nayo. Na ule mpango nimeona, ile picha nimeona video za mpango wa serikali wa kutengeneza bonde la Mwalimu Nyerere la Kilombero kuwa bonde la kilimo. Linaanza kutengeneza mabwawa tangu Kiansi. Ameniambia afisa umwagiliaji DG Raymond yule mkurugenzi wa umwagiliaji kwamba wameshakata, yani kule ikitoka Kiansi wanachepusha maji kwenda kwenye bwawa. Kwa sababu wanasema Kiansi inapofunguliwa na Kidatu inapofunguliwa inaleta pressure kubwa ya maji kule kwetu. Kwa hiyo dawa yake kuyapunguza yale maji yakiwa yameshajaa katika yale mabwawa. Kwa hiyo watatengeneza mabwawa mengine, watayashusha mpaka hapa chini, watatafuta eneo la umwagiliaji, itakuwa tunalima mwaka mzima. Ni mradi mkubwa sana, ni mpango wa serikali wa kwenda kuzuia mafuriko Ifakara. Hata ile tuta ambalo mimi nimelitengeneza kwa kiasi fulani limezuia. Nimeenda Lumemo kule kulikuwa kuna mkondo unaitwa Carolina, nimejaribu kuziba. Ukienda kuuliza wale wananchi wanakuambia angalau tumepata nafuu. Sasa kwa sababu ni jambo la kihistoria na ni jambo la asili, linataka utaalamu, linataka muda mrefu. Hata hilo bonde tunaweza kufanya la kilimo, yakaja maji ya Mwenyezi Mungu yakapitiliza, ukashindwa kuyazuia yakaleta madhara. Kwa hiyo ni jambo ambalo ukweli, ukiwa kiongozi unawaambia ukweli wananchi wako, lazima uwaambie ukweli mpango wa serikali. Solution ni hilo, mpango wa kufanya bonde la Kilombero kuwa sehemu ya kilimo cha umwagiliaji kwa mwaka mzima na kuyapunguza maji yanapotokea kule kwenye mabwawa ya umeme yanapozalishwa, kuyapunguza ili yasilete athari kwa watu.
Unaacha alama gani kama ikitokea wananchi hawajaridhia wewe kurudi kuwa mbunge kwenye uchaguzi wa mwaka huu? Kuna alama gani ambazo unasema Kilombero hii inayoonekana ni alama za Asenga?
Kwanza na uhakika wananchi wataridhia. Lakini brother, mimi sijagombea ubunge kama ndio kazi pekee katika maisha. Ndio maana unaona 2015 nilivyoshindwa mimi, wamama walilia. Mimi ndio nikaenda kuwasihi.
Kwamba hii ni kadari ya Mwenyezi Mungu, kwamba heri na shari zinatoka kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ana jambo zuri kwetu. Nikawatuliza wale wamama walikuwa wanalia pale CCM. Nafikiri wakiangalia hii watakumbuka. Nikamwambia msilie, mtakufuru. Tumeshindwa, kuna kila kitu kina heri yake. Nikaenda kuwa katibu tawala wa wilaya miaka 4, nimejua serikali inavyofanya kazi kuliko ambavyo pengine ningekuwa mbunge 2015, ningekuwa mbunge labda kulalamika bila kuwa na fakti. Sasa kwa sababu ya mazuri tumefanya, najua wananchi wataridhia, lakini kitokea wananchi hawajaridhia, kaka, maisha yanaendelea. Mimi nimeacha kazi, unafahamu, napewa gari, nimepewa nyumba na mshahara mzuri. Asikwambie mtu yote, inawezekana mshahara ule wa udazi na wa ubunge, mshahara. Unajua watu wanachanganya mambo ya maposho na nini na nini. Mshahara wenyewe unawezekana umetofautiana hata hela milioni 1 haifiki. Dasi hakuna mtu anakugongea nyumbani kwako. Unakaa nyumbani, unaenda kazini, unakula ulichopata na cha kwako na familia. Mbunge unachokipata unagawana na watu na lazima usaidie kaka. Mimi haiwezi kuamka siku sijatoa laki. Yaani nimejibana sina kitu leo. Namwambia katibu wangu, katika watu wote walitumia message na kutupigia misiba, hospitali, tafuta watu watatu tu. Hebu gawanya 30,000 30. Siku hiyo sina hela. Hakuna siku inapita sijatoa pesa. Kwa hiyo kwa haya mambo kila mbunge lazima usaidie.
Wananchi wanakuomba sana fedha.
Ukishakuwa kiongozi wa kusaidia watu lazima usaidie. Unaweza kutoka nyumbani leo unasema sitoi hata 100. Getini unakutana na mtu mguu umeoza, unambeba kwa gari yako, unampeleka hospitali. Unakutana na mama amembeba mtoto ana kichwa kikubwa. Unasema mama, wewe panda gari kesho nenda Muhimbili kafanya operation. Nenda nenda nenda. Kwa hiyo ndo maisha hayo. Hatuwezi kumaliza yote, lakini unabidi ufanye awamu kwa awamu. Kwa hiyo ikitokea wananchi wamesema, sio wananchi tu, hata chama, kwa sababu kuna mchakato sasa hivi wa majina matatu, tunagombea wote, chama kinaenda kupitisha majina matatu. Unaweza usipitishwe na chama. Utakufa, utasema mwisho wa maisha. Unaweza kurudishwa majina matatu ukashinda kura ya maoni na chama kisikurudishe kama mgombea. Ndio maana yake hii. Watu wanafikiri ukishinda kura ya maoni wewe ndio candidate. Chama kinaangalia vitu vingi. Kwa hiyo yote haya ni kuomba kwa kazi tuliyofanya chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, tunaamini jina letu tutapitishwa kuletwa kwenye kura ya maoni. Wananchi watatoa maoni yao katika haya majina matatu, yatarudishwa kwa halmashauri kuu ya taifa. Halmashauri kuu ya taifa itateua candidate mmoja atakuja kuwa mgombea. Tutakiunga mkono chama kwa wakati wote. Ndio.
Kwa alama zipi ambazo mpaka sasa hivi unaona?
Kwenye alama hapo nilikuwa namalizia, nimezitaja hapo mwanzo. Unakumbuka barabara ya lami nimesema. Kaka, nataka nikwambie, waulize wananchi wa Ifakara umeme ulikuwa unakatika, huwezi kupata maelezo. Na mimi nikauliza swali bungeni nikafuatilia, wakasema nguzo za umeme, hii miundombinu ya umeme tulioleta ni ya miaka 90. Wilaya ya Malinyi haikuwepo, Ulanga kule kulikuwa kuna maendeleo, Mlimba kulikuwa kuna maendeleo, na inachukua umeme kutoka Ifakara. Kwa lazima tujenge kituo kikubwa cha kisasa, tuweke mashine za kisasa hapa, tusafirishe umeme mkubwa kutoka Kidatu ufike ukiwa mkubwa Ifakara, utumike kwanza Ifakara, afu laini nyingine zipeleke Mlimba, Ulanga na Malinyi. Bilioni 25 mnazipata wapi? Lazima mjenge hoja kwa Mheshimiwa Rais na bungeni, Mheshimiwa Waziri, kutokana na umuhimu wa Kilombero katikati na connect baadhi ya wilaya. Tunaomba tupate hizi fedha haraka iwezekanavyo kutoka kwenye World Bank, popote tunapoweza kupata. Sisi hatususii pesa, tunataka umeme usikatike. Na nimekwambia naibu waziri mkuu amekuja, amesema bana, kutokana na huo mradi ameuzindua pale. Mheshimiwa Rais alivyokuja ameutembelea. Huu karibu mwaka sasa hivi Ifakara umeme haujakukatika. Hiyo alama ya pili. Alama ya tatu ni wakulima wa mua. Wana changamoto zao sasa hivi, bei hawalipi kwa wakati, bei imepungua ya mua, mua ukiungua moto kiwanda uchukui, lakini kero kubwa ilikuwa wanalima mua. Mua unabaki kwenda kiwandani kwa sababu kiwanda hakina uwezo. Ndio maana tumejenga kiwanda kipya cha sukari. Kwa hiyo tunavyoiomba serikali sasa hivi ichukue ule mua kwa 100%, wakulima walipo bei nzuri na walipo kwa wakati.
Viongozi wa upinzani wakizunguka huku na kule na kutaja kwamba wabunge wa sasa hivi ambao wengi wao 96% ni wa Chama cha Mapinduzi, wanasema mmejiongezea mishahara na marupurupu, kwamba mnaogelea noti nyie sasa hivi na mishahara yenu imepaa sana kuliko hata walioiacha wao. Hizi taarifa mara zote mmekuwa mkizikanusha kwamba sio kweli, mishahara ya wabunge na marupurupu hayajapanda. Lakini tukiwauliza hamtaji mnalipwa shilingi ngapi na posho zenu ni kiasi gani, kuna ugumu gani?
Sio kweli kaka, kwa sababu mimi nimekwambia mshahara ni siri, lakini nataka nikueleze mshahara kama mshahara, mimi spika akiniruhusu naweza kutaja tu. Sio kitu kikubwa. Unaweza kana kushangaa mbunge analipwa sawa na hata na mheshimiwa mkuu wa wilaya kama mshahara. Achana na ile umekaa bungeni. Unajua hata ile posho inayopigwa kwa mwaka, kwamba ukikaa pale kwa siku utalipwa hela labda ya hoteli ya kulala ama hela ya chakula, ni mpaka usaini kwa sura. Hawajui hicho kitu kwamba mpaka wewe umekaa kwenye kikao usaini kwa sura yako pale wewe mwenyewe. Kwa hiyo ukiwa jimboni utalipwa ile hela. Hiyo hela ya service, hela ya nini, mkopo wa gari utakuja kulipa baadaye. Na hawa wanaosema hivyo akina Heche, wakati wao mimi na ushahidi waliongezewa posho.
Na nyie mmeongezewa.
Lakini
Na nyie mmeongezewa kidogo kama wao walivyoongezewa.
hapana. Mimi kwa kweli sijaona. Ndio maana mimi nilikuwa najiuliza na nilipata ufafanuzi kwamba bei ya mafuta ilivyobadilika, maana unalipwa kwa lita. Yaani mimi nalipwa 400,000 ya kwenda, 200,000 kwenda ya mafuta na 200,000 ya kurudi jimboni. Kila bunge linapotokea mfano. Kwa mfano sasa hivi tumeondoka na nimepewa 200,000 ya mafuta ya kwenda jimboni na kurudi. Sasa ile haiwi sawa. Wa Kigoma atalipwa zaidi kutokana na kilomita zake. Wa Iringa atalipwa zaidi kutokana na kilomita zake, kutokana na umbali. Kwa hiyo kuna wataalamu pale, wengine ofisi ya CAG wapo wanakulipa unachostahili kwa wakati sahihi. Sasa hata wakati wao waliongezwa pesa hawa ya posho na nini, Heche amepinga wapi posho hizo?
Kwa nini
Heche amechukua mshahara mpaka mara ya mwisho, mbona akukataa kama Zitto? Akasema napotea huu mshahara mkubwa na ukataa na upeleka.
sasa, kwa nini ili kuondoa kizungumkuti kwamba mnalipwa milioni 18 kwa mwezi sasa hivi ndivyo inavyosemwa?
Amesema Kilombero milioni 15, kaenda Lamadi 18, kafika wapi?
Sasa kwa nini ili kuondoa kizungumkuti msitaje mnalipwa shilingi ngapi?
Hiyo ni mamlaka. Mimi nasema wewe sio kweli. Hata Msukuma, mheshimiwa mbunge Msukuma mlimwalika Wasafi. Akamwambia yeye ni mbunge kipindi cha miaka 15.
Na yeye alituzungusha tu, hajataka kutaja.
Akakana. Kwa sababu mamlaka sio ya kwetu. Tumeshaitwa semina pale na mamlaka haya ya kutangaza sio ya kwetu. Na mimi sitaki kuvunja sheria hapa ya kutamka kitu ambacho nikavunja sheria.
Mpaka spika waruhusu ndipo mkataja.
Wao wakina anasema hao wabunge wa upinzani kwa nini hakukataa mshahara mkubwa? Wao walikuwa wabunge. Mnyika angetoka akasusa mshahara, akasema mimi milioni 3 tu zinanitosha. Hii sijui 5 sijui 6 ngapi hainitoshi.
Lakini umeongeza.
Silaha angesusa, Mbowe ni tajiri na pesa, karibu pale akususa. Bora hata Zitto Kabwe aliyesema kwamba baadhi ya hizi pesa ziende kwenye taasisi sijui taasisi gani huko zikafanya maendeleo, hakususa. Kwa hiyo ni maneno ya mtu mkosaji.
Kwa Asenga, wewe kama mbunge unatuambia posho zenu na mishahara imeongezeka au haijaongezeka kwa miaka 5?
Mimi kwa kweli sijaongezewa.
Wewe hujaongezewa.
Sijaongezewa. Na mimi nilivyosikia maneno niliuliza, mimi kwa kweli sijaongezewa.
Uliuliza kama wenzako wameongezewa.
Bana vipi? Akasema bana hii ni sheki ya pesa ya mafuta. Ikishuka utalipwa lita kutokana na bei ya soko. Mafuta yakishuka hela inapungua.
Kwa pesa zako ndo zile zile alizokuwa akilipwa John Heche wakati ni mbunge.
Ndio. Kabisa.
Kwa unapokea milioni 12 kwa mwezi.
Hapana, kiwango siwezi kusema. Na mimi nakwambia mshahara wa mbunge haufiki hiyo milioni 10.
Lakini unazungumza mshahara pamoja na marupurupu
Hapa inajumlishwa posho, inajumlishwa kikao umekaa, inajumlishwa service, inajumlishwa vitu kibao. Ndio hata huko anaona haifiki.
ambazo ndo
Nakwambia Msukuma mbunge kipindi cha miaka cha 3 nimemuita Wasafi. Akawaambia hili jambo watu wanaona chuki kwa wananchi. Ndio maana nikamwambia yale yale ajenda za chuki kwamba tukimhubiri Rais Magufuli dikteta sasa hivi tutapata labda baadhi ya watu. Tukisema Samia mbaya anauza nchi, anauza misitu, anauza maliasili, tutapata watu. Tukisema hao wabunge wanalipa milioni 40, 20 au 30, tutapata watu watawachukia wabunge hawa. Tutaenda kwenye majimbo tutashinda.
Lakini zipo taarifa kwamba mbunge Kasalali ambaye ni mbunge wa Chama cha Mapinduzi alipotaja mshahara wake kwenye mkutano wa hadhara, mlimuita kidogo ndani mkamfinya.
Hakuna hizo taarifa bana. Yeye alitaja, aliona message. Kwanza mwenyewe amuite leo atakwambia. Aliona message imeingia akasema nimeona message imeingia, akajua ni mshahara. Akaitwa akafafanuliwa, wewe tuambie mshahara wako kwenye salary slip yako ya ubunge ukoje. Mimi nafikiri wewe ni mpelelezi mzuri. Kaa na wabunge hata wastaafu. Mwambie salary slip ya mshahara wa mbunge shilingi ngapi? Kwa sababu mimi nikisema naenda jimboni naacha bunge pale wiki nzima. Siwezi, mshahara ni kitu permanent, Charles. Yaani mimi ukiniambia mshahara wa mwalimu ni 700,000 au 8, ni hela yangu ya mwezi lazima niipate. Ya mbunge shilingi ngapi? Sasa unaniambia ukimchukua mwalimu ukimpeleka semina Dodoma wiki utamlipa tena 600,000 zaidi au 500,000 zaidi. Nikisema kusema mshahara wa mwalimu najumlisha na 500,000 ya semina. Kuna wabunge hawaji kwenye hivyo vikao vya bunge. Wanafanya mambo yao, usipokuja shilingi ngapi inapungua pale.
Kwa mtazamo wako, mishahara wanaolipwa wabunge wa Tanzania ni midogo, ni ya wastani au ni mikubwa?
Sasa ukitaka kulinganisha mishahara ya wabunge kwa wabunge ndio unaweza kujibu swali lako, ambako automatically utaona tofauti. Lakini mimi kwangu kama mtoto wa fundi cherehani, mimi brother nimevaa suti ya aina moja bali miaka 5. Mkanda wangu shilingi 3,000 wa plastiki, maana wa chuma unapiga kelele.
Unavaa mkanda wa shilingi 3,000?
Huu hapa 3,000 wa plastiki. Eh? Kiatu changu akizidi 20,000. Kwa sababu kwa nini huu wa plastiki? Kwa sababu nilipita kwenye mashine zile bila kelele, kiatu kile 40,000, 50,000. Ndio mnaniona nilivyoishi. Unanitosha na nahudumia wananchi wangu vizuri. Sasa unavyosema unatosha au utoshi, East Africa, fanya tafiti. Fanya tafiti kaka. Sisi tunapewa nyumba, hatupewi nyumba. East Africa hapa, Kenya, Uganda na Tanzania tu. Kuna wabunge wanapewa nyumba, wanapewa magari bila kukopeshwa. Wanalipwa shilingi ngapi? Sisi tunaenda kufanya michezo Kenya hapa tu.
Mheshimiwa Asenga,
Sisi tunaenda na basi kwenye michezo, tumepanda basi. Tunaambia jamani, tupandeni basi. Tunaenda kupanda kwa kupanda basi.
Mheshimiwa,
Wanatushangaa wananchi wa Kenya, wanatuambia huwezi pandisha basi mbunge wa nchi yetu. Nenda Uganda, angalia watu wanapewa mpaka nyumba. Sasa nasema mimi nimeingia kwenye ubunge kutumikia watu wangu. Ndio maana na kazi yangu lazima inarizika.
kwa mishahara yenu ni midogo ila unavumilia.
Mtu unanitosha kabisa, unanitosheleza. Labda huyu mtu mwenye familia yake. Nimesema mshahara wangu ni mdogo wa kutosheleza. Na ndio maana mimi na tumbo, mimi na watoto watatu kaka. Siwezi hata kama milioni 3 ukinilipa itatosha. Ndio maana napata hela ya kusaidia watu wengine, kufanya michezo bungeni. Kwani bunge linakupa hela kufanya michezo? Bunge linakupa hela ya kusafisha watu kwenda kuwatibu? Haikupi. Ndio maana bado na hicho nacholipwa kinabaki. Naenda kutibiwa, kusaidia wananchi. Michezo, kuchonga barabara, unavyoona anavyochonga barabara, kununulia watu madaftari, kulipia baadhi ya watu ada. Siwezi kulipia watu wote, kuna wanafunzi kama 4 5 wako chuo kikuu na walipia. Kutokana na hicho hicho nacholipwa bado nalipia na wengine. Kwa hiyo kinanitosheleza. Mimi inanitosheleza, mimi nikinunua mchele kilo 100, sukari, mboga, naweza kula na familia yangu vya kutosha. Dunia hii tunapita, huwezi kuwa na anasa kubwa ya kutaka kubakiza kitu kikubwa. Mimi kama mtumishi kijana mdogo ambaye natumikia ubunge unanitosha na unabaki, ndio maana nasaidia vijana wengine. Kama ungekuwa utoshi, ningekuwa nabaki na tumbo langu nisimsaidie mtu mwingine yeyote. Mimi sina biashara yoyote kubwa labda useme inaweza kunifanya nikapata mshahara mkubwa sana au chochote hakuna.
Kijana ambaye ana mpango wa kugombea ubunge kwa mara yake ya kwanza mwaka huu 2025 kwenye majimbo ya Tanzania bara wa Chama cha Mapinduzi, unamshauri aandae shilingi ngapi mfukoni kwake?
Andae usafiri wake wa kusafiri tu mwenyewe. Mimi si nimeshinda kura ya maoni 2015. Sasa nimetokea mmoja vijana hapa, mshahara ulikuwa 240,000. Nimeshinda na ufisadi gani na tajiri? Nimegombea na matajiri. Nimepita kuwaelewesha wanachama. Jamani, mimi nyumba ya Gulamali, marehemu Abbas Gulamali, rais wa Yanga. Nyumbani kwake Ifakara, kwenda kwetu nyumba ya ngapi? Ya tatu. Nilipokuwa mdogo primary pale shule ya msingi Madukani, naona watu wanafunga foleni pale, ya mzee yule anatugaia pipi, anagawa 1000 kwa watu wenye shida, 2000. Nikasema nataka kuwa kama huyu mzee kabisa. Ndio ndoto ilivyoanzia kwa Gulamali. Alikuwa tajiri, alikuwa anatoa msaada mkubwa. Sasa kwa vijana kama mimi nikasema nitashindaje hapa? Pita kwenye madarasa kuwaambia wananchi ukweli. Mimi nimefanya mtumishi wa CCM, nimekuwa dasi. Nimezunguka na viongozi nchi nzima kwenye chama. Naona wenzetu wanavyopush maendeleo. Hebu nipeni zamana mimi na mkataba wangu miaka 5 kwanza barabara hii itakamilika. Isipokamilika mimi sitagombea. Speech zangu ziko mpaka leo.
Kwenye uchaguzi wa mwaka 2020 ulitumia shilingi ngapi kushinda mchakato wa kura za maoni?
Ndio. Haiwezi kuzidi milioni 20. Kwa sababu una timu sasa ile. Sasa ukishakuwa unazunguka na chama kikupi hela, utazunguka kata 19. Utakuwa na mafuta, utakuwa labda na magari mawili. Utakuwa na vijana wenzako mnakula, mnakaa kambi. Lazima mtavinua uniform za chama mtavaa. Kwa hiyo inategemea na mtu na mtu, lakini sisi tulikuwa tumlipi mtu yeyote pesa.
Lakini baadhi ya wabunge wa CCM niliozungumza nao wanasema pesa kama milioni 20 ni pesa ya maji tu ya kamati ambayo inakaa kupanga mipango.
Ndio nature ya jimbo na nature mtu anajiweka. Wewe ukienda kwa wajumbe unazo, watakukamua kwamba unazo. Na huwezi kuwafanya watu hawa kwamba mimi nikiwa na hela nikienda tu nikawapa watu. Kwa mfano sasa hivi mimi na watu 10,000 na kitu pale. Kuna jimbo lina watu 18,000. Kuna jimbo lina watu 20,000. Hata huyu anayetoa hela atawafikiaje watu hao? Lakini kuna watu watashinda.
Wajumbe au ni wajumbe wa kupiga kura.
Wajumbe wapiga kura. Wakati ule kulikuwa na wajumbe 800 mfano. Mimi utasema hao watu 800 labda utawagaia hela utawapa. Mimi nimeshinda 2015 kura ya maoni. Wajumbe kura zimepigwa na wanachama wote. 2020 ndio imebadilishwa imekuwa wajumbe 800, lakini kule kulikuwa kuna wanachama 15,000 mwaka 2015. Wanachama 15,000. Sasa hawa wanachama 15,000 walionipa mimi kura 9,000. Kura 9,000 nimepata 2015. Watu 9,000. Ningewapa 1,000 moja ni shilingi ngapi? Au ungewapa 10,000 10,000 au 20,000, karibu milioni 90 na kitu. Ningezipata wapi kijana mdogo nimetoka shule? Kwa hiyo nasema kuna watu wanatumia pesa ndio, wanafikiri unaweza kununua watu, unaweza kuonga watu.
Unataka
Mtu anaweza katafuta pesa zake kwenye serikali huko za. Kuna mmoja anapita pita kule anaiba iba hela kwenye mradi wa takataka Dar es Salaam hapa, anagawa gawa hela kule.
jimboni kwako.
Jimboni kwangu ndani ya chama namuona tu. Huwezi kununua watu kama wananunua ndizi. Watu lazima wakuingie moyoni kwamba huyu Asenga huyu. Tunaamini ya kijijini kwetu maji yatafika. Waziri atakuja hapa. Tunaamini hapa zahanati tutajenga. Imani hiyo ndio kitu kikubwa kuliko kitu kingine. Kwa sababu hela utakayompa wewe leo, kesho anaisahau. Unaweza kumpa hela kwa mfano mbunge uko madarakani kuwezesha, lakini sio kwamba unampa pesa Ili akakuchagua.
Vijana wengi Asenga wanasema ni ngumu sana kugombea ndani ya Chama cha Mapinduzi kama hauna begi, na akizungumza begi ndo anaizungumza fedha. Unapoambia waandae usafiri tu, sio kwamba unawapotosha ili wao wasije kwenye hivyo vita.
Hapana, mimi si wapotoshi, mimi nimegombea 2020 na watu 61. Walimu peke yake walikuwa kama 10. Napata kura. Yaani kuna watu wamewachagua, mtu kapata kura 20, 30. Mwalimu. Watu 61 wengine wametoka chuo chuo walikuwa wanataka kutengeneza sifa zao, wamegombea. Sasa angalia namba 1 mpaka 10 kuna walimu karibu watatu. Na kutoka hata 100 na wamepata kura. Nasema inategemea na unavyojiweka. Wewe ukijiweka wewe waziri, ukijiweka wewe taikuni, tajiri, unakuja na mapesa, unagawa, unafanyaje? Watu watachukua mzigo. Lakini hiyo haizuii na watakuchagua kama hakuna mtu mwingine wa kujenga hoja. Kwa sababu mimi mbunge wangu alikuwa ni mtu ambaye hata wa CCM alikuwa marehemu Papa Mteketa, Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani, alikuwa mtu mzito.
Abdul Mteketa.
Alikuwa anatembelea hama. Unamshindaje kwenye kura ya maoni mtu kama huyo? Mimi sikuwa na pesa kama Abdul Mteketa. Abdul Mteketa alikuwa anatisha enzi zake. Uulize watu wanamjua. Lakini anakuja na hama pale, lakini kwenye kura ya maoni 2015 mimi nikashinda. Yule anaweza akachukua milioni 1 2 akarusha. Papa Mteketa. Ni mjomba wangu. Nikamwambia mjomba, wewe ukipita mimi narudi nyuma.
Sio kwamba ulimshinda kutokana na magodfather wa makao makuu ya CCM kukuunga mkono kwa nyuma.
Hamna. Kura zimepigwa na wanachama, wanaangalia hii TV wananisikia. 2015 mpige kura ya maoni wao, wakanipa mimi zamana. Nimerudi tena 2020 wamenipa zamana. Kwa hiyo wana CCM siwezi kuwaangusha, wananchi wa Kilombero kwa namna yoyote siwezi kuwaangusha. Na mimi nafanya ubunge kama kazi tu ya kuwatumikia, ndio maana nawaambia wao ndio wana maamuzi. Wakisema Asenga pamoja na miradi hii umeleta, kapumzike. Mimi naenda kupumzika. Nafanya kazi zangu nyingine, nitarudi CCM kujenga chama. Nitamwambia Mheshimiwa Rais una majukumu nipe, kama alipo nitaendelea na biashara zangu ambazo nilikuwa nafanya. Huwezi kufanya ubunge kama kazi ya kufa na kupona, utapotea kaka. Watu wanapotea hata ndala wanashindwa kununua. Kwa sababu gani? Unachukua pesa unapeleka kwa watu, unagawa watu, kesho watu wanachekana kwamba huyu alikuwa mbunge. Kwa sababu unafanya kazi bila kuwa mkweli kwenye moyo wako. Unatumikia watu, unasaidia watu, unasema matatizo yao, unahangaika nao kila siku, unawasiliana nao. Nikikuashia simu yangu hapa ni zaidi ya meseji 2500 unapokea kila siku meseji za simu za watu wanaomba. Unachagua wenye shida zaidi, unasaidia. Hata ungepewa shilingi ngapi isinge.
Wananchi wengi wanapokuwa wanawaomba fedha wabunge na wananchi wengi wanapokuwa wanaonekana wana matatizo mengi sana, inawapa picha gani?
Picha ni kwamba nchi yetu bado iko katika uchumi unaoendelea, maskini wengi. Hiyo ndio ukweli. Mimi nimesoma economics, ukweli ni huo kwamba shida ziko nyingi, na hii nilizungumza mimi kwamba sisi katika nchi yetu, Bwana Chazi, wewe ukiamua kuzalisha wanawake 10 ruksa. Yaani wewe ukipata hela zako ukiamua kuzalisha 10, hata watoto usipowalea, sana sana wale wamama wawili watatu wataenda ustawi wa jamii, watalalamika, unaweza ukapotea. Lakini kuna nchi huwezi kufanya hivyo. Kwa hiyo sisi tunakabiliana na population hata kama hatuiandai. Kuna nchi China pale na utajiri wao, mimi nimeenda kaka, kuzaa mtoto wanatuambia kama umezaa wa kiume wanaweza kupa chance ya kutafuta wa kike. Lakini huku kwetu tuna population ambayo tunasema tuna madini, tuna almasi, tuna nini, tuzae.
Kwa tatizo ni wananchi kuzaa au tatizo ni
Hakuna familia, hakuna, nisikilize vizuri nimalizie, hakuna familia ambayo inaweza kuzaa ikafikiri jukumu la mtu mwingine. Kwa maana gani nazungumza? Unakuta mama, mimi nakutana na wadada, ananiambia Senga na watoto mapacha, kijana yule kanikimbia, nisaidie. Unamsaidia leo, mwambie mama nakupa 50,000 iuza maandazi. Bado huja maandazi kwa mama mwenye watoto wawili ni nini? Utaambia bana nakuomba nenda kaandikishe mkopo wa halmashauri pale ukope. Kwa ile tabia ya kuzaa tu wale watoto wana vitu watavipoteza. Yule mama anavyolea wale watoto baba hayupo. Hata wewe Asenga ukimpa ule mtaji wa 100,000 hata 50,000 bado katika life yule mtoto na kizazi chake kuna kitu kimepotea. Kwa hiyo nilichokuwa nataka kusema nini? Nataka kusema ni muhimu sana tukatoa elimu ya uzazi wa mpango na malezi ya familia. Kwamba hata kijana wa bodaboda umemzalisha binti mtoto, hicho mlichokuwa nacho mlindeni yule mtoto, mleeni, mhakikisheni anaenda shule. Serikali itimize wajibu wake kwa namna fulani, mlindeni. Lakini sasa hii hali ya umaskini inayoendelea hii inachangiwa na vitu vingi sana, kimojawapo ni hicho kwamba familia huku chini hatuzitazami vizuri.
lakini kukosekana kwa mikakati madhubuti ya serikali ya kuondoa umaskini, huoni kama ni sehemu ya tatizo hilo la maskini kuendelea kuwa wengi?
Mikakati ndio hii tunahangaika nayo kaka. Watu hawana maji, tunapeleka maji, tunajaribu kupeleka barabara, tunawaambia walime mua, miwa inunuliwe na kiwanda, walipwe vizuri. Nchi gani katika Afrika, nchi gani katika dunia hii Utaenda utakaa utakula. Watu tunajidanganya kwamba mimi nilikuwa nakaa na mchumi mmoja hapa wa benki kuu. Nataka namwambia brother, kwenye familia yangu mimi najiuliza kama matumizi yangu 20,000 na kwa mwezi napata shilingi ngapi. Najaribu kupiga naye hesabu hii almasi Tanzania yetu tulionayo, madini, misitu na mahitaji yetu kama nchi na miradi tuliokuwa nayo. Piga hesabu hizo. Ndio maana unasikia nchi mpaka inaomba mkopo zaidi World Bank, inasaidiwa na grants, inasaidiwa na nini ili kukuza hayo maendeleo. Na katika Afrika ziko nchi vyama vya upinzani vimeshinda, ambavyo vilivyokuwa madaraka, vilivyokuwa nje vilikuwa vinakosoa serikali zao. Wameshinda, wameingia kwenye serikali, wanaambia serikali hii sasa tuna madini, endelezeni nchi. Ipi imeendelea? Hapa tu jirani. Hapa sisi ndio tunaongoza kwa miradi inayofanya kazi katika Afrika, inayosonga mbele. Corona haikutusumbua. Kwa nataka kusema mimi nafikiri kwa maoni yangu, ukweli nazungumza, lazima tuanze chini pale. Kijana yoyote unayozaa wa kike na wa kiume, leeni mtoto wenu. Aidha mna ndoa hamna ndoa, fuatilieni mtoto wenu. Kijana usimkimbie mtoto wako, usikimbilie familia. Kuna kitu unakitengeneza, unachukua mtoto wako unapeleka kwa bibi. Bibi ameshazeeka, amefanya tumikia taifa hili, anataka kae apumzike uzee wake, wewe unamrudisha tena alee mtoto. Yule mtoto kuna kitu anapoteza. Juzi tumeona kwenye televisheni, kwenye mitandao, kuna mtoto mmoja wa Kigoma kule. Alikuwa barabarani anauza mkate, anachunga ng'ombe. Anasema wazazi wamenileta huku, mimi ndio nachunga ng'ombe. Analala kwenye banda la miti. Namshukuru mkuu wa wilaya ya Kisarawe, amemchukua mtu kama yule. Wazazi wake wamemtoa kilomita 7 kutoka wazazi wanakoishi. Wazazi nao hali yao ni sio kubwa. Wamempeleka kilomita 7, anaishi huko huko, wanampelekea unga, wanampelekea chumvi. Anatoka barabarani anauza mikate miwili mitatu, anafuga ng'ombe, maisha magumu sana.
Lakini Asenga, sio kwamba viongozi wa kisiasa mna la kulaumiwa katika hili, kwa sababu nyie ndio mmekuwa mkisikika mkifanya propaganda za hapa na pale kuambia wananchi kwamba fyatueni tu, zaeni tu, serikali imeshajenga shule, imejenga hospitali, nyie fyatueni tu, serikali ya Chama cha Mapinduzi imejipanga.
Wanasiasa kaka sio malaika. Haiwezi kuwa 100% wanasiasa tukawa malaika, hapana. Sisi tunachozungumza, kiongozi anaweza kusema chochote, lakini ukweli wewe kwenye nafsi yako unauona. Kama sisi tusingelikuwa hapa leo, kama isingepatikana mtu wa kutulea, kutukuza katika shule. Je, hii jamii ya watu ambao tunawazalisha sisi kama vijana, kama mimi nina tatizo hilo kubwa brother, na wengine nawapeleka hospitali, wengine nawachukua nawapeleka maendeleo ya jamii, wengine nawalipia vitu. Naona shida hiyo ikiendelea, watoto wa mtaani watazidi kuwa wengi. Sasa serikali inaweza kuingilia chumbani kwako, bana Chazi, usiende kukutana nao dada sasa hivi mtazaa. Haiwezi. Tunahangaika na ambayo yameshatokea. Watoto wa mtaani serikali inahangaika nao kila siku. Mpaka walemavu nimeona Mheshimiwa Waziri Kikwete Ridhiwani anagawa huku mabaskeli, mapikipiki. Mimi tumetoa karibu milioni 800 mwaka jana za kukopesha. Mwaka juzi ndio tulitoa pikipiki zaidi ya 100 kukopesha vijana. Serikali inapambana kuhangaika. Lakini kama tunataka solution ya kweli, na hata Profesa Kitila Mkumbo, waziri wa uwekezaji, nilijaribu kuzungumza naye hili. Anasema lazima tutoe elimu kwa vijana wetu, wale ambao hawajapata elimu ya ufundi, wapate elimu ya ufundi, lakini wasikimbilie kwenye kuzaa. Kwa sababu mtoto anapopata mtoto, kuna vitu mtoto yule mdogo atavipoteza. Serikali imebadilisha sera ya elimu sasa. Basi angalau kila kijana anayemaliza elimu ya msingi awe na taaluma ya ufundi, ile basic education. Ndio maana zimejengwa sekondari za ufundi sasa, angalau wawe wanatengeneza kiti, angalau wajue kuwasha kamera, kurekodi, kupiga picha. Fani mbalimbali zimewekwa pale, angalau tujaribu kukuza jambo kama hili. Lakini nataka nikwambie kaka, siasa inapigwa na kila mtu. Afrika tunafanya siasa, dunia nzima inafanya siasa, lakini maendeleo ni site. Mimi kuna mwanasiasa hapa nchi jirani hapa alikuwa anaongea, nikasema nchi yao akiingia huyu kesho saa 4 asubuhi mabomba anatoa maziwa. Sasa hivi wanamtukana kuliko mtu mwingine yote hapa jirani, wanamtukana kuliko mtu mwingine yote, na vijana ndio waliotoka front. Kwa sababu ulichonacho ukitunze, ukilinde. Ushauri wangu vijana na wananchi, tuilinde CCM, tuingie CCM, tuirekebishe CCM, kama ina makosa tuikosoe CCM, kwa sababu tayari iko madarakani. Sasa atakuja malaika kaka. Hao wengine sisi Kilombero tumeongozwa na opposition 5 years hiyo. Tumepata nini? Na mimi nilikuwa nawashauri Chadema, tafuteni kata hii moja katika nchi nzima, kata tu. Malizeni shida za kata hii. Kusiwe na mtoto wa nje ya ndoa, mabomba yatoe maji, barabara zote zipitike, watu wasilale njaa. Kata hii. Alafu waambieni Watanzania nchi nzima, sisi kata hii moja tumemaliza shida. Mkituchagua nchi nzima itakuwa imemalizwa shida. Hata kwa Mbowe pale hai Saashisha ndo anafanya miradi ya masoko, lami, maji, kujenga shule. Mbunge wa sasa hivi.
Kwa hiyo tusidanganyane hapa kwamba kuna wanasiasa wao wanasema waitoe CCM, kesho asubuhi wao wote ndio watakuja kumaliza kila kitu. Ni uongo. Lazima tuambiane ukweli, tuambie wananchi ukweli. Nchi hii itajengwa na sisi wenyewe kwa kuambiana ukweli.
Yes. Asenga, mimi ni kushukuru sana. Ni kushukuru sana Mheshimiwa Asenga, tumekuwa na dakika za kutosha hapa tukizungumza kupitia Wasafi TV One on One hapa. Dakika zetu zimemalizika kabisa. Nikiangalia nafikiri itapata nafasi kwenye bunge la mwezi wa 6 linavyovunjwa, tutazungumza zaidi kuhusiana na nini hasa ambacho kimetokea Kilombero. Lakini kushukuru kwa muda wako na karibu tena kwenye One on One ya Wasafi TV.
Asante sana, nashukuru sana kwa kweli, ni kipindi kizuri kikubwa, na imani yangu watu watatusikiliza, watapata hichi. Naomba watu waendelee kuunga mkono Chama cha Mapinduzi, kumuunga mkono Dr. Samia Suluhu Hassan na Rais wa Zanzibar, na kuturudisha ubunge wa CCM ambao tumefanya vizuri. Tuendeleze kupata maendeleo katika jimbo la Kilombero. Na kuna mambo makubwa yanakuja, nitayasema kwenye uchaguzi, kampeni zikianza, tunavyoenda kule. Sasa hivi unaweza kudrive gari yako ndogo tu Sienta ukafika Ifakara kwa lami. Watu wanaenda Ifakara kwenda na kurudi mara mbili mara tatu. Haya ndio maendeleo ambayo tunayataka, na tunaanza barabara ya Mlimba, tunaanza barabara ya kwenda Ulanga. Na imani itatoa fursa na wananchi kujipatia kipato zaidi na zaidi. Asante sana.
Shukrani kwa wewe ambaye umetufuatilia kupitia Wasafi TV, lakini shukrani kwa wewe ambaye unafuatilia kupitia YouTube channel yetu ya Wasafi Media. Hii ni One on One ya Wasafi TV. Mimi ni Charles William. Asante pia kwa timu yangu yote ya uzalishaji ikiongozwa na NASA, lakini shukrani pia kwa Salum Maganga, Baba Nahia. Shukrani pia kwa Chuma Constantino, Romi 255 pamoja na Said Diesel na Ibrahim kwenye upande wa vifaa pale. Tumekuwa na wakati mzuri sana. Usisahau kutufuatilia kila Jumatatu na Alhamis, lakini na marudio ya kipindi hiki ambayo yanakujia mara kwa mara. Sisi ni Wasafi TV, lakini hii ni One on One.
One on One with Charles William.